Uchungu wa mwana aujuaye mzazi, mmetekeleza kwa vitendo. Na mimi niwaunge mkono kwa kutoa shilingi 100,000. Lengo tuweze kusaidia watoto wetu. Watoto wetu hawawezi wakasaidiwa na mtu yoyote bila sisi wenyewe. Hakuna mtu alioko wilayani au alioko mkoani au alioko taifani mwenye uchungu kuliko wewe ambaye unamuona huyu mtoto. Leo asilimia kubwa viongozi hawawezi wakawa na uchungu kama wewe, sababu kiongozi yuko wilayani anapokea shida, lakini wewe unayeona mtoto anakuja kwenye mazingira haya ukaona ndio unatakiwa uguswe zaidi. Na siku zote michango lazima ipo pale pale, haipotei. Maana ya elimu bure, sio kwamba wewe mzazi hautakiwi kuchangia chochote, kwamba elimu bure ina maana serikali inatoa kiasi chake na wewe uunge jitihada zile ili kuweza kumsaidia mtoto awe na mazingira rafiki. Mwisho wa siku aje awe waziri, aje awe rais, awe aje apate maisha yake ya kuweza kujisaidia na yeye kimaisha. Sasa nani anaandaa misingi ya huyu mtoto? Ni sisi wazazi. Kwa hiyo niwapongezeni tena, hongereni sana. Nitoe wito kwamba sisi tumekuwa kama kielelezo kwamba tumeonyesha njia. Mwenyekiti wa kamati pamoja na mkuu wa shule, kikao kinachofuata ni cha muhimu sana, na hawa wazazi ndio watakuwa mashuhuda kwa kuchangia kiasi ambacho kilichotolewa. Watawaonyesha na wengine kwamba kumbe hakuna jambo ambalo linashindikana. Kwa hiyo mimi niwashukuruni sana kwa ile dhana ya kwamba tunachangia kwa ajili ya uandikishaji haipo, ni mchango wa hiari wa wazazi kwa ajili ya kuondoa changamoto ya madawati shule ya msingi wapi Mto wa Mbu. Kwa hiyo kila mzazi ameguswa, niwapongezeni sana, asanteni, muendelee kuwa na roho.
Asante sana mheshimiwa.